Na kukaa kwenye mahoteli ya kifahari. Twawaomba watetezi wa haki, nyie ambao mnasema haki, ili tujue mnasema haki kweli, hebu pandeni na hoja hizi ndani ya majukwaa yenu, hata mara moja moja mseme hoja ambazo Waislamu wamezitoa kama ni haki zao zilizodhulumiwa. Ya kwanza, mwaka 92 serikali iliingia mkataba na makanisa kwamba serikali itayapa makanisa pesa za kuendesha miradi ya kijamii, kuendesha mahospitali na shule. Makanisa peke yake, Waislamu hawakuingizwa katika mpango huu. Toka mwaka 92 mpaka sasa serikali inaendelea kutoa kodi za wananchi kuyapa makanisa, hawajawapa Waislamu, hata pale Waislamu walipodai na kulalamika kwamba haki hii wameikosa. Nyie watetezi wa haki, pandeni katika majukwaa ya kisiasa, simameni katika madhabahu, andikeni katika mitandao ya kijamii kwamba serikali hamfanyi haki. Waislamu wanahitaji kupewa nao mali na mgao wa nchi hii kama walivyopewa makanisa tangu mwaka 92 mpaka sasa. Tutajua kweli nyinyi ni watetezi wa haki. Hilo moja.